Ya kama unavyoona nyuma yangu mashabiki wanashangilia ushindi. Bwana kaka, mambo vipi?
Safi safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Osmani Budoza.
Tumeingia AFCON 2025 kwa mara nyingine tena. Unazungumziaje hili swala?
Hili jambo ni zuri sana kwa mimi, nawapa pongezi timu ya taifa na wananchi wote wa Tanzania.
Ndio. Timu yetu ya leo kwa kiwango jinsi ambavyo imecheza unaipa asilimia ngapi chini ya 100?
Hii timu ya leo naipa asilimia 100. Yaani 100 100. Kwa leo kwa jinsi mpira walivyocheza, wamecheza vizuri sana Tanzania. Naipa asilimia 100 na ushindi wao.
Ndio. Nashukuru.
Baba, super hatari.
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Mlisho.
Mliso. Bana Mliso, leo wadau ambao wamesaidia kuipeleka timu yetu katika mashindano ya AFCON Morocco, unapenda kumshukuru nani na nani?
Baba, cha kwanza mimi namshukuru kwanza Mgunda msaidizi, kafanya kazi kubwa sana kutoa sabu ya Mzize, kumwingiza Kibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alipoingiza Kibu mpira ukabadilika sana.
Ndio.
Umeona? Hata nafasi alikuwa pati Msuva mtu kumlisha mpira, lakini alipoingia Kibu nafasi kwa Msuva zilikuwa zinaonekana za kumlisha mpira.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Msuva akakosa mpira mara 4 sana.
Ndio. Ndio.
Maana na mimi kumshukuru hapo Msuva kafanya kazi kubwa, na kingine Kibu.
Ndio.
Kibu ni mtu. Kibu ni mwamba.
Kibu ni mwamba.
Wewe mwenyewe unajua uliona. Alipoingia Kibu uliona mpira umebadilika.
Badilika.
Kibu fundi babu.
Sawa, nashukuru. Niko na brother mwingine hapa. Niko na brother mwingine hapa. Brother, tumeingia AFCON 2025, unazungumziaje hilo swala kwa timu ya taifa?
Bwana, kwanza ni furaha kubwa sana kwa sababu ingekuwa ni kitu cha ajabu sana tumejaa kiasi kile afu tufungwe, ingekuwa ni kitu cha ajabu sana.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Binafsi nina furaha sana of course.
Unadhani mashabiki walikuwa na mchango kiasi gani kuwezesha kupatikana ushindi wa leo?
Of course imekuwa ni furaha kwa sababu mashabiki kama ulivyoona walikuwa na vibe sana.
Ndio.
Yeah, wameonyesha kitu kwamba yani ule uzalendo kwanza.
Ndio.
Of course nilipokuja sikutegemea, lakini Watanzania bwana tumeonyesha kitu kikubwa ambacho kimewapa nguvu sana mashabiki wengine ambao walikuwa hawana hamasa. Lakini kikubwa zaidi wamewapa nguvu wachezaji, wameona kwamba inawezekana kupambana mpaka dakika ya mwisho. Umeona jinsi ambavyo mashabiki na wachezaji kwa pamoja wamekuwa na furaha kubwa kabisa kuweza kuingia, yani kufuzu AFCON 2025 kule Morocco.
Benchi la ufundi limekuwa la wazawa watupu. Kocha Mgunda, Hemed Morocco, unazungumziaje mchango wa walimu wazawa katika ushindi wa leo?
Of course mchango wa walimu wazawa umekuwa ni mchango mkubwa kwa sababu kwa kipindi ambacho kilikuwa ni cha mpito tulihitaji watu kama wale ambao wanajua wachezaji wetu wa Kitanzania. Japo kuna maneno hapa na pale kwamba Watanzania wengine hawaamini, lakini binafsi niliona ni makocha ambao watatuvusha katika kipindi hiki ukizingatia kwamba wao wanawajua vizuri zaidi wachezaji wetu wa Kitanzania.
Sasa poleni ndugu zetu wa Kariakoo, janga la taifa.
Bwana, yaani hii furaha ya ushindi.
Bwana,
Cha kwanza tunawapa pole ndugu zetu wa Kariakoo. Janga ni letu sote. Cha pili, jambo la leo. Wametufurahisha vijana. Uwanja umeitika. Uwanja umeitika. Umeona raia wale kaka. Na wamecheza mpira mzuri. Sio umeelewa? Japo refa kuna muda alikuwa zetu hazioni. Ila tunajua mapungufu. Ila chengine wale walijiamini. Hawakujua kwamba hapa kwa Mkapa toki mtu. Kwa Mkapa toki. Sasa tumewapa staili moja kaka. Tumewapa staili moja. Ile staili kaka, nakwambia ile staili ni staili moja maarufu duniani ya umu. Tumewafinyia vinyonyo. Tumewafinyia kaka. Wameachia.
unadhani makocha wazawa, maana benchi lote lilikuwa na makocha wazawa, wamekuwa na mchango kiasi gani kwa ajili ya ushindi?
Mimi nasemaje? Siku zote mzao anakuwa na uchungu na taifa lake. Mzao anajua kabisa huyu Mtanzania mwenzangu na mhendo vipi, na mkea vipi. Kuna muda wachezaji wanakuwa na mapungufu yao binafsi. Si umeelewa? Ana uwezo kumwambia kocha, yani mimi bwana, mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi. Lakini mzungu sawa, utaelewa lugha, lakini kuna mengine utashindwa kumwambia kwa sababu pia lugha ni changamoto. Si umeelewa? Lakini mzawa kocha anajua kabisa, anawaambia jamani, fungukeni, mnataka nini, mnataka tufanye nini? Yaani kuna kuwa na combination nzuri kati ya kocha na wachezaji. Ila ni jambo zuri.
Makocha wazawa siku zote mimi nasema kwamba wapewe kipaumbele. Wapewe, wanaweza.
Shukrani bro.